Wasichana wengi wakitaka kwenda katika sehemu mbalimbali lazima watatia kope, kwa sababu kope humfanya msichana abadilike muonekano wote ule, hata kama hatopaka makeup, lakini akitia kope tu basi msichana anaonekana bomba sana. Leo kwenye Wake Up nakuletea yajue madhara ya kope bandia. Mapokeo ya urembo wa kisasa katika nchi zinazoendelea ni sehemu ya mchango wa urembo na mvuto utaona kwa baadhi ya wasichana na wanawake ambao kwa uhakika unaleta hamasa ya kuangalia. Hata hivyo, urembo huu huja na athari zake ambazo wengi wanasema huchukulia poa kwa kuwa hazitokei kwa haraka ama katika muda unaoweza kutolewa ushahidi kwa sasa. Moja kati ya urembo unaofanywa na wanawake wengi wa kisasa ni kuweka kope za bandia juu ya kope halisi. Kweli, wengi wanakuwa na mvuto wa aina yake wakikuangalia tu, hasa mtoto wa kiume. La, unalegelegea. Lakini hatari inayotokana na urembo huo ni kubwa zaidi ya matokeo ya muda mfupi. Wataalamu wanaeleza kuwa kope za bandia ambazo hugundishwa kwa kutumia gundi ya nywele inatumika kugundisha nywele bandia kwenye watu wenye vipara. Inawezekana kuwa chanzo cha upofu wa utumiaji au chanzo cha upofu wa mtumiaji. Gundi hiyo hupukutika taratibu sana kiasi cha kutoshtukiwa na kuelekea kwenye mboni ya jicho ambayo ndiyo moyo wa kuona. Endapo mtumiaji ataendelea kwa muda mrefu kutumia kope hizi za bandia, anaweza kujikuta anakuwa na tatizo la kutokuona ama hata upofu wa haraka katika maisha yake ya baadaye. Hata hivyo, athari kubwa imeelezwa kwa maduka ama vibanda vinatumika vifaa vya bei nafuu ikiwemo gundi inayotumika. Ukwepaji wa gharama ama kutokuwa na uwezo wa kutumia gharama kubwa inamuingizia mrembo kwenye athari zaidi. Kuwa mwangalifu mrembo, usiwe chanzo cha kuhatarisha afya yako. Kumbuka, afya ni uhai wa mwili wako.